Na mtazamaji wa Manara TV, hujambo na karibu kwenye uchambuzi. Tuzungumze machache kati ya mengi ambayo yamejiri. Niko na God Yanga, shabiki na mwanachama wa Young Africans, atakwenda kutuambia tu yale ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa tetesi za usajili na baadhi ya thank you ambazo tumezishuhudia ndani ya klabu ya Simba. Naitwa Bertha Mswaga, nyuma kamera ni Stanislaus. God Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie.
Mbona uso una furaha?
Hamna raha duniani kama kushabikia Yanga.
Kama mshabiki ya Yanga.
Yaani nikwambie, Waislamu wanasema kuna pepo inaitwa Firdausi. Basi naamini hata wana Yanga Firdausi itakuwa inawahusu.
Yanga hii inakupa furaha God Yanga au kuna mengine ndani ya Yanga?
Young Africans ni timu bora kweli kweli kuwahi kutokea kwenye bara hili la Afrika. Yaani ukiwa Young Africans kuna vitu ambavyo unavipitia unasema yes, kuna kitu nakifurahia na nina haki ya kukifurahia. Ni Yanga Afrika.
Sawa sawa God Yanga, kwanza tuanze kwenye hiyo furaha yako. Kwanza niambie, wape tabasamu ni kesho kutwa. Wewe upo upande gani hapo?
Wape tabasamu ni timu Kibwana.
Timu Kibwana.
Yes, yani hapana, mimi sijama.
Mbona kama wote mnaama?
Huu ni msimu takriban wa tatu. Mimi ninaungana mara zote, mimi nikogo na timu Kibwana kwa sababu Kibwana ni moja kati ya beki bora kwelikweli wa kulia kwa miaka hivi karibuni. Mchezaji akiwa na umbo aina la Kibwana Shomari, lakini ana uwezo wa kuonyesha kwamba anaweza akacheza mbele ya Juma Shaban Soda Bemba, anaweza akacheza fullback ya kushoto mbele ya Joyce Lomalisa Mutambala. Amewahi kutumika wao watu wote wakiwa fiti. Kwa hiyo mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Kibwana Shomari. Dickson Job ni mwanangu sana, familia kabisa, lakini kwenye hili la timu Diki na timu Kibwana, mimi uwaga niko kwenye timu Kibwana. Sasa kama Ghalib Said Mohamed ni timu Kibwana Shomari, GSM timu Kibwana Shomari, na hapo tuko wengi, unajua makamu wa rais Arafat Haji ni timu Kibwana Shomari.
Mpaka makamu rais.
Oh, sasa
Hebu nipe idadi kwanza kiufupi tu, hebu nipe idadi.
yani kiufupi watu wa maana wengi tuko huku.
Hebu nitajie kama watano na wewe mwenyewe ukiwemo.
Na mimi ni mwenyewe nikiwemo huku. Niko na Mwamba Kisugu, niko naye huku. Mwamba makamu wa rais Arafat Haji niko naye huku. Ghalib Said Mohamed niko naye huku. Mukoko Tonombe midfield chuma. Yani ukizubaa ukileta watoto wako unakula za kutosha. Yani yule wasijue katuletea wachezaji wao hao ambao bado hawajakomaa mifupa. Maana nimeona umeenda kukachukua katoto fulani ka kiungo ka Azam wamekatia pale, mtu hata mifupa bado haijatengemaa, ajue kabisa anakuja kukutana na Mukoko Tonombe midfield teacher.
Lakini na wao wana Aziz Ki, wana Chama,
Sasa Azizi na Chama hivi wanaujua ukuta uliopo huku?
wana Dube.
Kwanza ukuta wenyewe wa Kibwana Shomari haupitiki. Huo washakaba mawinga wote unaojua wewe Afrika hii ambao wanatisha sijui Al Ahly wapi wapi, kakaba mwenyewe Kibwana Shomari. Paka timu inafika finali unajua Champions League ya Confederation. Lakini au kuna vitasa nikianza kuvitoa nitatoa siri ya kambi.
Utatoa kikosi sasa.
Lakini naamini mchezaji bora wa nchi atakuwa huku.
Bwana we.
Sasa nakwambia yani huku kuna wengi.
Pakodi.
Huku kuna Faisal Salum, Fei Toto, Fei Abdallah, Fei Lansofi, Stefano Aziz Ki Magician.
Ipo Kibwana Shomari.
Ala, tunaye huku.
Mbona semaji kasema ipo Dickson Job?
Dickson Job bwana huyo. Dickson Job atakuwa na Pacome na kina Chama, lakini hawezi kuwa na Aziz Ki. Aziz Ki hawezi kuwa. Yaani Aziz Ki alipo GSM yupo, ataenda wapi?
Kwani engineer yuko wapi?
Huyo sijajua, lakini
Kwani rais yuko upande gani?
huyo sijajua, lakini mimi ninachotamani ni mradi GSM yuko huku. Hayo mengine yote atajua wenyewe.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe, ila safari hawatoki. Hata waende wapi, kwa sababu hata hao waganga wao waliokuwa wanaamini ni waganga wa timu yao wote wamewasaliti wako upande huu.
Bwana wewe umesikia, lakini sema Frank Yanga.
Hapo niko na Frank Yanga. Niko na Frank Yanga.
Lakini kule kuna mwalimu.
Mwalimu Nyungu ya Mawe.
Mwalimu Yanga.
Yeye ni waziri mkuu wa mashabiki, kuna rais wake. Unajua mwalimu ni waziri mkuu wa mashabiki.
Anaye rais wake wa mashabiki duniani, yuko timu Kibwana. Huko kwa Kibwana unajua kumenoga, yani na safari ni ya treni. Kwa hiyo tutaondoka na treni ya mama ile ambayo SGR tutakuwa nayo asubuhi na tutarudi nayo. Na uzuri safari ni Jumamosi, siku ya mechi. Kwa tutaondoka siku ya mechi na tutarudi baada ya mechi. Ndugu zangu ambao wanahitaji kuwepo kwenye safari, uzuri kwenye page ya klabu ya Young Africans wameweka namna gani unaweza ukalipia ukaungana na sisi kwenye safari ya Wape Tabasamu, kwa sababu kurudisha kwa jamii ni sehemu mojawapo ya wana michezo, kwamba unapokuwa umefanya vizuri, umeungana na wenzako kwenye msimu mzima, watu wamewasapoti, na wewe unapaswa kurudisha. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo wanafanya Dickson Job na Kibwana Shomari, na mimi wallahi nimependa, na mwaka huu na mimi ni kidogo nimepata kidogo changu na mimi nikapeleka kwa watoto yatima kwa ajili ya kuwapa tabasamu ndugu zangu. Kwa hiyo naamini na mimi nitakuwa ninafanya kadiri ya mwaka unavyoenda, lakini hii ya Kibwana Shomari na Dickson Job litakufa jitu. Yaani Ali Kamwe ndugu yangu, naona unapiga mbwembwe nyingi, lakini kwenye hili la Kibwana Shomari na Dickson Job litakufa jitu. Karibuni Morogoro.